Your vision, clear your path. And that path is your soul. Shetani anaijua hii siri kwamba ukitaka kuharibu destiny ya mtu, haribu nafsi yake, kwa sababu nafsi ya mtu ndiyo njia ya wewe kuifikia nini? Hatima yako. Lakini cha pili, nafsi ya mtu ndiyo njia ya Mungu kuweza kukuaccess wewe. Ndio maana kwenye Mathayo 3 mstari wa kwanza hadi wa 3, Mathayo 3:1 hadi 3, Yohana Mbatizaji alimtangulia Yesu akawa anahubiri akisema, itengenezeni njia ya Bwana, tubuni. Unatengenezaje njia ya Bwana? Tubu. Tubu maana yake geuka ndani ya nafsi yako ili Bwana. Oh, thank you. Can we clap our hands for her? Chukua na kiti chako. It's good to appreciate yourself, eh? And to know who you are. You are fearfully and wonderfully made. Cast that side. Yeah. Oh, hallelujah. Okay, now I want one boy. You come. Are you handsome? He is, eh? Can we clap our hands for him? So now, this forms a man. Mwanadamu ana sehemu hizi. Kuna mmoja ameimba samaki ana vipande vitatu, kichwa, tumbo na mkia. Mwanadamu ana sehemu. Mwanadamu ana nafsi, ana roho, ana mwili. Amen? Si ndio? Ana roho. Can you see her? Roho ni kitu ambao watazamaji nyie mlio duniani, huku ndio duniani. Huku kote ni duniani. Hatuoni roho ya mtu kwa macho ya kwetu ya duniani, si ndio? Hata nafsi hatuioni. Lakini the only thing duniani tunaona ni upande wa mwili. Mwili, nafsi, roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini the real man is the spirit. Ila duniani tunachoweza kuona huyu mtu tunaona kupitia mwili. Na huu huku ndio duniani unaitwa ulimwengu wa mwili. Na huku ndio ulimwengu wa nini? Wa roho. Is God spirit or flesh? Mungu ni roho, si ndio? So Mungu anakaa upande gani? Who can act like God? Aya, njoo mwinjilisti. So we assume kwa mfano kwamba huyu ndio Mungu. Biblia inasema kwenye Yohana sura ya 4 mstari wa 23 hadi wa 24, wamwabuduo Mungu lazima wamwabudu katika roho na kweli, maana Mungu ni nini? Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu yeye ni roho. Kwenye hizi sehemu tatu za mwanadamu, sehemu pekee Mungu anahusiana na mtu ni upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyinyi huku kama dunia, kitu chochote kuhusu huyu mtu mtaona tu upande huu. Mnaona hapa, si ndio? Lakini huyu mtu ana kitu kinaitwa nini? Nafsi. Nafsi ina play role gani? Nafsi ndiyo medium kati ya upande wa rohoni na upande wa mwilini. Nafsi ndiyo kiunganishi au daraja kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Mtu mwanadamu ana ulimwengu mbili, ana ulimwengu wa roho, ana ulimwengu wake wa mwili. Lakini huyu mtu, mambo ambayo watu duniani wanaweza kuyaona ni mambo yake yanayofanyika kwenye ulimwengu wa mwili. Lakini ukweli ni kwamba chanzo cha mambo yote ya mwanadamu yanaanzia wapi? Upande wa rohoni, kwa sababu huko ndiko aliko Mungu ambaye ndiye chanzo. Bwana Yesu asifiwe. God is a source. Mungu unapookoka, roho wa Mungu anaingia kwenye huo mwili. Ndani ya mwili huo wanaishi roho wawili, roho wa Mungu na roho wa mwanadamu. Ndio maana Warumi 8 Biblia inasema kadhalika roho naye hushuhudia pamoja na roho zetu. Roho wako, yaani una roho. Ndio maana kuna wakati kuna mazungumzo yanaendelea ndani yako, ni roho wa Mungu na roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu aseme, anazungumza na nini? Upande wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ila hili huku mwilini ambako ndio kuna akili na hisia kuweze kucapture, lazima hii medium iwe sawa. Medium ikiwa corrupted itablock ujumbe. Si mnajua kwenye communication, eh? Kuna source, kuna recipient, kuna medium. Ili ujumbe uweze kuwa delivered this side vizuri, lazima medium iwe salama, iwe sawa. Wangapi wanajua nini kinaendelea TBC1 size? Je, TBC1 size hamna matangazo? Yapo, si ndio? Kwa nini huyasikii? Hujaunganisha, hujatune.
Hujaunganisha. Na umewahi kusikiliza redio afu unasikia Je, ni kweli kwamba wanaoongea kule studio ndio wanaongea hivi? Kule studio wanaongea vizuri. Kadhalika Mheshimiwa Rais amesema 1 2 3, lakini wewe unasikia Shida hapo ni nini? Medium iko corrupted. Medium ya kwako wewe, kingamuzi chako kina shida. Ndio maana unaona chenga, kelele. Lakini huku vimetoka very clear. Biblia inasema kadhalika Roho naye anena wazi wazi. Siku za mwisho Roho ananena wazi, sio kwa chenga chenga, wazi wazi. Huku ni mambo yanatoka wazi wazi, yani kama mwanangu, koni mwanangu. Ila huku utadaka koni au utasikia. Inategemea hali ya kingamuzi, hali ya medium. Mungu anapotubariki, Mungu si ni roho, baraka zinaachiliwa wapi? Waefeso 1:3 wasema Mungu ametubariki katika baraka zote, lakini shida ameziweka wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Kama hii medium, hii connector haiko vizuri, baraka ambazo zimeachiliwa upande huu haziwezi kuflow zikadhihirika upande huu. Ndio walokole wanaishia kukiri mimi ni tajiri, mpaka wanakufa wakiwa maskini, lakini nafsi ya mtu ikiharibika, baraka yoyote ambayo Mungu ameiachilia huko haitamfaidia huyu, haitadhihirika. Pamoja na kwamba rohoni anatembea amebeba mibaraka, haitadhihirika. Na kisichoweza kudhihirika kwenye ulimwengu wa mwili hakiwezi kukusaidia hapa duniani. Chochote ili kikufae duniani lazima kidhihirike kwenye ulimwengu wetu huu wa mwili unaoshikika. Unless something is tangible, can never benefit you in this world. Sasa hata inapokuja ibada, ili uwe na ibada nzuri na Mungu, ibada inafanyika wapi? Mungu ni roho, na wao mwabudu halisi mapata kumwabudu katika roho na kweli. Kinachoweza kuconnect huyu mtu anayeimba na kunyanyua mikono hivi, ibada yake ikawa ya kweli, lazima medium iwe nzuri, pawe na connection, aweze kudaka sha amie huku, ndio anaabudu katika roho na kweli. Ndio maana Yesu akasema watu hawa wananiabudu bure, wananiabudu kwa midomo tu, ila mioyo yao iko mbali nami. Ndio wale washirika wako kanisani pambio linaimba amenitendea, alafu anaangalia watu wanaopita kule, alafu kuna mtu kajikwaa anacheka eti yuko ibadani. No connection. Hawa ni watu wa mwilini, no connection. All of the blessings, hata Mungu anapotaka kuachilia ujumbe, Biblia inasema Mungu ulituma neno, akiachilia ujumbe hapa, huu ujumbe kama hii medium haiko vizuri, hautangamuka huko, hautadakwa huko na hautakusaidia. The fact kwamba wewe usikii Mungu sio kweli kwamba Mungu hasemi. Mungu anazungumza sana upande huu, lakini the medium is corrupted. That's why the message cannot pass. Haifiki this side. Nakumbuka mfano wa mpanzi. Yesu asema kuna mbegu zilipandwa hazikuzaa matunda. Kwa nini? Zilianguka kwenye miba, zilisongwa na mambo masumbufu ya maisha, mambo yanamlemea, neno lile likawa halizai. Maana neno limetoka huku likakwamia hapa, halijaleta matokeo huku. Hali ya nafsi inaweza ikazuia ufanisi wa neno la Mungu lisiwe na matokeo kwako. Neno lile lile, kanisa lile lile, mtumishi yule yule, madhabahu ile ile, wengine wanaona matokeo, maisha yanabadilika, wengine wanabaki kama walivyokuja, lakini kinachosababisha ni hali ya medium iko corrupted. Na Yesu akasema mtu aliyelisikia neno asilielewe, anakuja mwovu analiiba. Akili ziko wapi? Kwenye nafsi ziko wapi? Akili zikishapigwa, azinie na mwanamke hana akili kabisa. Akili zikishapigwa, neno limeachiliwa linakuja linaishia hapa. Alafu adui analiibia hapa. Halizai matunda. No change, no matokeo. Shetani anaijua hiyo siri. Ndio maana shetani akitaka kufight anashambulia hapa. Anajua nikiharibu hapa nimepoteza connection. Huyu mtu ataishi, atadhurura duniani, atafilisika, atakufa. Kwenye msiba watasema marehemu alizaliwa, akajitahidi, akazurura, akahangaika, akafa. Do you understand now why the devil is after your soul? Watu wa Mungu, naomba mkakae. May God bless you. Saidia kuirudisha. Do you understand now how important your soul is? Je, waelewa? Eh?
Wangapi wanasema mtumishi? Can we clap our hands to Jesus? Your soul is your conductor. The better the conductor, the better the results, the manifestation. Si mnajua wale mliosoma umeme kuna poor conductors, kuna bad conductors na kuna good conductors. Umeme ule ule unaweza ukachomeka waya huku, alafu ukachomeka kule mitambo ikawaka. Maanake huu waya ni good nini? Ni good conductor. Chukua liwaya la plastiki chomeka, alafu chomeka, hakuna kitu. Je, ni kweli kwamba hakuna umeme? Hapana, umeme upo, ila tu hii conductor sio nzuri. Je, ni kweli kwamba hakuna Mungu? Mbona maisha yako yamejaa mabaya? Ni kweli kwamba Mungu hayupo? No, God is there. The problem is your conductor. Your soul is not transmitting what comes from God to manifest. Your soul can be a limiting factor if it's not in a good condition. Nafsi ndiyo njia ya mtu ambayo Mungu anaweza kuitumia. Uisikie, unahitaji kuwa na calmness of your soul. Nafsi ikijaa vurugu, masumbufu, Mungu atakuwa na whisper, mwanangu. Lakini wewe you can never catch the voice of God. Lakini sisi wengine tunajisikizia sauti, tunasikia maelekezo on daily basis mpaka raha. Yaani maisha yanakuwa kama movie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kwamba Mungu ana upendeleo kwamba kwa nini blaza wewe unasikia namna hii, mbona mimi sisikii? Hali ya nafsi yako ndio inaamua ama utasikiza au la. Ukisoma Kutoka 6 mstari wa 9, wana wa Israeli Musa alikuja kuwaletea habari njema ya wokovu. Lakini Biblia inasema kwa sababu ya uchungu waliokuwa nao na mzigo ulivyowalemea wa utumwa, Biblia inasema wala hawakumsikiliza wala hawakutaka hata kumsikiliza. Nafsi ya mtu ikigafilishwa, hata Mungu anaweza kuwa anasema hapo, wewe unachemka mtumishi wa Mungu, na mtu hata kusikiza asikii. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuokoka ni roho yako ndio inageuka kuwa kiumbe kipya, lakini nafsi yako inahitaji maboresho, inahitaji investment, inahitaji development ili iweze kufanana na kuweza kupitisha mavizuri frequency za kimungu, za kimbingu. Ndio maana Warumi 12:2 yasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nini? Nia zenu. Nimalizie kwa kukuonyesha matokeo ya nafsi iliyopata shida. Mungu amenisaidia, kumbe namaliza. Unawezaje kujua indicators au matokeo ya nafsi?